I am emotionally unstable.
Because of Poch ama because of
Hey, Pochettino. Ay, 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 ay.
this season went exactly how I thought it would go, aside from City winning the league.
If we go that direction, yeah.
Ah, utaanza kuniambia jamaa fulani hapa.
Sema tu, we sema.
Unajua hata sikucheki game ya Arsenal. I was watching the City game. Vile Foden alifunga bao ya pili hivi. Alafu sasa mtu akafanya mistake akafunga bao moja West Ham. Kudus.
Bana Kudus.
He gave me hope.
2-2.
Oh. Manchester United versus Everton.
Hey!
Yangu ni Garnacho.
Nimetoa zangu zote. Nimetoa zangu zote.
Yangu ni Garnacho. Mazee hiyo goli ilikuwa kali.
Hey, but hiyo nimekubali. Mimi nakwambia kuna player mwenye amenipatia. Unajua kuna the opposite of sleepless nights ni nini?
Euphoria.
Euphoria. Cole Palmer. Guy, the boy has made me dream again. And welcome to the Must See Show in the 254. Welcome to...
Boli Tu.
My name is Hajin Zibo and my partner's name is...
David Ochieng.
Well, the season is now over and this is season review.
Mazee, it's a wrap.
Let's get to it.
It's a wrap, mazee, it's a wrap.
Where?
Good day season imeendaje according to you?
Mimi, I've learned two things. I am emotionally unstable.
Because of Poch ama because of
Hey, Pochettino. Ay, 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 ay. Two, I lack patience. Three, I can only qualify to be a football fan. Zero football knowledge, bro. Zero football knowledge.
Well, nakwambia, personally, this season went exactly how I thought it would go, aside from City winning the league.
Uh-huh.
Mi nilikuwa nimesema Arsenal itashinda ligi, but tulienda till the last day. Unakumbuka tukianza hii stuff nikikwambia I want it to go to the wire.
Yes, you said that.
To the wire, to the wire. Mwenye ameshinda mazee ametolea jasho.
Yeah, for sure you said that.
And that's what happened, bro. But sadly mazee Arsenal haikushinda hii kitu. But me I feel mazee we deserved to win it. I feel like we deserved to win this thing.
I cannot deny that. For sure.
Ah, mazee we deserved to win this thing.
But this is the first time Arsenal actually played. The difference last season and the season ni mentality the season was different to last season.
Yeah.
But City had that supremacy. Nani anasema hiyo story? Rodri.
Watu wakinusa damu hivi.
Say that, yeah. Yeah. They're addicted to winning now. They're used to winning now.
Ah.
They want to win.
Yeah.
They know they're the best. That's the sad thing about City.
Yeah.
Wako na players wenye they know there is no big game for them. Hakuna team kubwa kuwaliko, hakuna game kubwa kuwaliko. They're capable of handling any situation. Actually, when it gets harder, they get more comfortable.
Yeah.
Because they have the facilities to do that. Ukikuwa na Rodri midfield, ukikuwa na KDB, ukikuwa na Haaland, mazee ni cheat code.
And KDB wasn't there for half.
For half the season, unaona? Now, hakuna, no KDB, no problem.
Yeah.
Unaona?
Foden stepped up like crazy.
Player of the season. Though I feel hapo, Foden winning player of the season,
Eh? Uh-huh.
I would argue.
Foden.
Yeah, I would argue.
Foden literally was, there was a time he was carrying City on his back. Foden.
If we go that direction, yeah.
Decrease me there. No, leave me alone. Put me down.
Utaanza kuniambia jamaa fulani hapa.
Sema tu, we sema.
Cole Palmer.
If we go that direction of one player carrying the whole team,
But do you know what Foden has done?
win the league.
He's won some.
Yeah, yeah.
Yeah. But sadly wazee siku hizi if you have nothing to show, hizo vitu zote umesweatia counts for nothing.
Yeah, for sure.
Sisi mafans tutaiona. Tuseme wazee mse ako juu.
Yeah, yeah.
Mse ako juu, but when anapatiana hizi awards, did Messi deserve the Ballon d'Or?
They don't care about that. No, Messi last time deserve Ballon d'Or kitambo sana, mazee. Ni kitambo sana.
So wazee sisi kama fans tunaona hizi vitu.
No.
But sadly, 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 the people who are giving out this mazee, but mi iliniuma bro. Iliniuma, iliniuma. Yani ilikuwa hivi nitoe machozi.
At what point? Game ya mwisho, hii game ya Everton ama?
Vile Foden alifunga bao ya pili. Unajua hata sikucheki game ya Arsenal. I was watching the City game. Vile Foden alifunga bao ya pili hivi. Alafu sasa mtu akafanya mistake akafunga bao moja West Ham. Kudus.
Bana Kudus.
He gave me hope.
2-2.
Oh.
So, I mean, but I think Arsenal has evolved immensely, and this is the point.
Bro.
4 years ago, as an Arsenal fan, if you were going to win the league, mngeangalia game hii. Arsenal versus Everton. But you are so confident with your team and unajua Arteta in 3 points, mi niko sure. Stress ni game ya Man City. Sisi tutafanya part yetu as Arsenal, unaona? So, yeah. And that's where I want to envy Arsenal at this point. Hapa bro, grow. These players will get angrier and hungrier at the same time. The fact that unaona mimi nilipenda Arteta kitu alisema venye game iliisha. I know what it takes. I've been there. I know what it takes. Bro, Arsenal imekuwa na evolution similar to Liverpool. The only thing that ya Arteta haijafanyika ni the trophies. Ndio ameshinda FA Cup, which is a major trophy in England.
His first season, actually.
In his first season ameshinda FA Cup.
And his worst team.
Arteta, I think itafika point yenye, if not next season, I don't know, but I think Arteta ni mtu anaweza win treble. Domestic treble.
We.
A domestic treble. Because saizi the only thing any Premier League team has that wengine hawana ni Pep Guardiola.
Pep Guardiola ali inherit champions already.
Yes.
Inherited champions.
Yes. Yes.
Aliingia kwa team kaiko na Kompany, Otamendi, De Bruyne, Aguero, Fernandinho.
Otamendi. Kevin De Bruyne. Mourinho alisema hizo vitu zote. Yes.
Hao watu wote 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 wote.
Yes. Yes. They had won it na ilikuwa imefika point yenye wana compete semi-final in Europe.
Eh? Yes.
They were very, I mean, yani when Pep is getting Manchester City, wanataka tu hiyo, walikuwa wanataka tu Pep factor and they become world dominant, yani global leaders sasa.
So is it to say that kama Pep angeingia ile time ya Man City, ange struggle the same way they did?
Kidogo kidogo kidogo. Mazi, Pep is a genius of a manager. I mean, once in a lifetime type of coach. Hao ni wale de la cream and City have been lucky to have him. Well, and Pep has I mean, Premier League ukuwe nani bro, wo struggle. Pep amebeba sita. Kwani Ferguson alikuwa na kina nani? Ferguson mbona hajaibeba sita? Yeah, I mean the nne in a row.
Nne in a row. Nne in a row.
And I'm going to say it here again, bro. Wanazishinda tano in a row.
Sadly mazee, yani nakwambia I think yani ligi inakuwa nini French league.
Pep factor.
Tunajua tu PSG inaenda kushinda ligi.
Because Liverpool wanaingia rebuild yao ya pili. Wameshaingia.
Aha.
Arsenal is on a rebuild. Chelsea ndio hiyo hatuko.
Man U rebuild.
Man U is a complete rebuild.
Yeah.
Unaona? So tumebakisha timu mbili, City and Arsenal. This is the first time as a football fan nime appreciate FFP. Because ingekuwa pesa ya owner ndio ina sign players, Newcastle wangetumaliza hii season.
Singekuwa vile City walianza.
Unaona?
City walianza ka mazee uliwatuma mpaka Robinho akakam City.
Walianza kusign Adebayor, Robinho, I mean,
Walichukua Arsenal mzima, wewe unasema nini?
Clichy.
Sagna, Nasri, hata Vieira alienda City. Bro, Kolo Toure, mimi nakwambia walichukua Arsenal yote.
Walichukua, walisign.
Walichukua Arsenal mzima mzima mzima.
But City ili change from the top down. Not down, not players kupanda juu. The top change, the vision of the club change in totality. Na ukiona vision ya club inaweza kuchange, unaanza kuangalia, I mean, the new owner anaanza kuangalia very tiny details that many other people ignore. Stadium, diet, training ground, training facilities. United wameanza kwenda in that direction. It's going to happen to them. The same thing happened with Manchester City. Walianza kuangalia tu Chelsea, same thing. Unaanza kurebuild from the basics. Unaona? So
Even when Wenger joined Arsenal the first time, the same thing happened. Mimi nakwambia moving to the Emirates, bro.
bana.
Way. As in sign on wanauzi. Yani atakaa tu jainua trophy Emirates, bro. Hii Premier League.
Yeah.
As in naona sote ni msa aliweka ku establish your ground.
Si Wenger kuna statue?
Wenger kona statue. Wenger kona statue.
Bana, yeah. He deserved it.
Eh?
He deserved it.
So bro, mi hapa sasa nataka uniambie player wako wa season amekuwa nani?
Hey bro, mimi nakwambia kuna player mwenye amenipatia. Unajua kuna the opposite of sleepless nights ni nini?
Euphoria.
Euphoria.
You can have anyone you want.
Cole Palmer. Guy, the boy has made me dream again. Now, and for me, it's the fact that I think the first 15 games, kama kuna mtu nilikuwa naona kwa hiyo pitch nataka kuscream, was still him. I didn't want to see Cole Palmer in the pitch. And I told you why I didn't want to see him. Alikuwa akipata ball anata nyuma, anaogopa kwenda mbele.
Alikuwa mwoga.
Alikuwa mwoga. And Cole Palmer aliswitch ile game tulipiga Middlesbrough 6-1.
Yeah.
He just took the mantle and just decided to lead Chelsea. I don't know. I mean, click yake ili happen that na he's never looked back. I hope haitakuwa a Michu season. I hope not. Though I see his ako haonyeshi hizo sign, courage.
But haonyeshi hizo signs za Michu, like
No, the courage to play ameanza kuwa nayo.
also, yani he's just ni mbaridi tu. Unajua vile ule mtu mwenye anafanya kitu na reaction yake ni maze ni nini?
Kwani mlikuwa mnafikiria?
Mlikuwa mnaona nini?
Mlikuwa mnafikiria. Kwani mnafikiria?
Ako na hiyo arrogance ya
Yes, which is needed for top players.
eh?
Hazard alikuwa hiyo kitu.
Yes.
Hazard, I mean, and that's why I love Cole Palmer, and I think he's a player for the future. And I hope Chelsea bring more players around him of the same mentality, because sooner or later, means then Chelsea gonna Cole Palmer for more than 2 years after this season. For me, talking about player of the season, mine is Cole Palmer.
Player of the season. Mine is Phil Foden. For me, it's Phil Foden. I would love to say Declan Rice, but maze vitu zenye Phil Foden amefanya hii season. Yani, I knew Phil Foden was good, but this season is just proved to be something. Yani, he's evolved to become. Unajua mi, hakuna time Pep amechezesha Foden consistently as he has in this season.
Yeah, he's played more this season, yeah.
Yeah, he's played more hii season kabisa, because the two seasons ago msa alikuwa msa wa bench, game zingine ataanza arudi bench, game zingine aanze arudi bench.
Much more. Yeah. Yes.
So yani evolution, nimeona the evolution I've seen Phil Foden go through. Ah, maze, it's been that's a world class player. For me, I can say he's a world class player.
I mean, yeah, naweza kubali hapo ukisema world class.
Yeah.
I think Foden akienda Bayern, akienda Madrid, akienda Barca, he's still a top player.
He'll fit in.
Yeah, and I think he's even going to be more dangerous outside the Premier League. Unaona, but yani ndio ujue.
Because with Pep, we imagine Pep amemtame na bado anafanya hizi vitu.
Yeah, Pep team.
Pep amemtame na bado anafanya hizi vitu.
Yeah, that's the right thing to say. He's playing in a cage, in a context.
Akipata ile freedom ya check, ingia pitch ufanye kenye unataka kufanya.
I think Phil Foden hata anaweza kuwa na more goals under Pochettino.
Yeah. Kulikuwa na hii debate Foden, Saka, Palmer, but Foden takes it for me.
Oh, out of the three.
Yeah, best signing. Signing of the season. Bias.
So of course, hata ni bias aje. He's already best young player of the season. He's already young player of the season. So nikisema pia best signing of the season, Cole Palmer mazee, because he's already. Na Palmer alikuwa conversation ya hata sasa kulikuwa na conversation ya young player of the season other than Cole Palmer. Na hiyo ilikuwa ashashinda kitambo. Mimi nilikuwa nafikiria atashinda double kama venye nani alishinda double. Hazard.
Hazard.
Hazard alishinda young player of the season na Premier League player of the season. Yeah.
Yeah. Signing of the season, I can say Palmer as well. Because, bro, I never expected this boy to become a man.
Yeah.
I never expected it.
Yeah.
Maze mi naona Palmer ameenda Chelsea is like, what the fuck are these guys doing?
Yeah. For sure.
Like, Buda 45 million mmenunua Palmer, mtu wa academy.
I mean, yes. Mi nilikuwa nimechizi.
I was like, mnadu?
Me, I was mad. I was crazy. I was like, I knew we were done because how is it possible?
Eh?
Unaelewa? Player hata hachezi Manchester City, mnatoa 40.
Yeah.
Unaona, alafu mnamleta Chelsea. And I was looking at his physique.
Yeah.
And I'm looking, huyu ndo winger mnaleta Chelsea. Look at the wingers Chelsea have always had. Unaona? And Palmer, but then mimi, I mean, he proved too wrong. That's why nakwambia mimi I'm the most qualified fan. But the most, but hata pundit sifai kuwa pundit.
Ball knowledge.
Ball knowledge zero.
Biggest flop for you this season. Who's your biggest flop this season?
First, biggest flop meaning the signings sasa mwenye. So
Inaweza kuwa signing, inaweza kuwa player mwenye mazee ulidhani this season kutawaka lakini kuliraruka.
It has to be one of the United players, Manchester United players, and particularly Rashford. Hey bro, after utupige 30 goals last season, alafu tena this season ndo si tukiko expect sasa ndo unaenda kuwa moto, then you just
It was underwhelming. It was underwhelming.
alidip tu hivyo, amedip sasa, ameweza amejileta level like na Martial.
Yeah.
Unaona, his attitude changed, but I think the pressure to United got
I just think most of the players in United don't want to be there. The only thing keeping them there is the paycheck.
Because you know kwingine utalipa hiyo do.
Yeah, most players don't want to be there. If you say Rashford for you is a flop of the season, for me I'll say Mason Mount.
Yeah. Si uongo, si uongo bro.
For me I'll say Mason Mount.
Because Mason Mount created a reputation at Chelsea.
We.
Created a big reputation at Chelsea.
Mi nilikuwa nimeogopa mazee losing Mount.
Then this jamaa just went to, mi nilikuwa nishaona mazee midfield ya Mount, Bruno na Casemiro. I was like, we,
Your attack.
we.
Aggression. Mount is aggressive, Bruno is aggressive, Casemiro is aggressive. What a very direct.
Yeah.
That, I mean, he fit United's profile like too well. Unaona? Though for me I think they still Mount still has it because Mount kitu nitasema hapa mentality yake.
Mentality.
Yeah. Si player mwenye is going to settle for less.
Yeah.
And he's criticizing himself more than other people will. Ni vile tu imekataa. Unaona wakati hiyo season tu imekataa. But ikiclick, Mount anapiga 15 goals a season. 15 Premier League goals kwanza, 15 Premier League goals. Ikikubali tu.
Yeah. Shock. Shock of the season this season.
Tulisign Mudryk season gani? Hey bro, mimi Mudryk ananishangaza. Hey, Mudryk. Yeah, still bro.
So it's a shock.
It's a shock bro because I mean £88 million sawa, umekuja winter ndio umepata miezi 6, then umekuja na you're worse than last season.
Like how na umekumbuka mlipata Hazard na 35.
30, okay, maybe my add-ons, but it was 30.
Yeah.
Ai, Mudryk hapana. Mudryk naye ndo alikuwa hapana. Mazee ukiona Mudryk anapiga ni shot inaenda corner flag. Unakuwa wazimu. But also pia the other shock of the season ni for me ni Nicolas Jackson. I mean, not shocking that he's bad, but how can you be that bad na bado ufunge 15 Premier League goals?
Bado ufunge 15 Premier League goals.
I mean, for me that's shocking. 15 Premier League goals. Na una struggle na sasa angekuwa na ngapi? Sasa angekuwa amebeba na amedraw na Haaland saizi.
For sure.
Ai, chances Jackson ameuza bana.
Hizo chances amemiss hata angekuwa juu ya Haaland.
Ai. Ai, hapana, Jackson ameuza mpaka tu unalia.
Shock yangu ya season mi naweza sema ni Kai Havertz. Not shocked because mazee Havertz vile alianza Arsenal bro, mi nilikuwa karibu kumnyonga.
Yes.
Nilikuwa karibu kunyonga huyu jamaa. Nilikuwa zile za why is the manager insisting in this guy?
Yeah,
Why? Why? Buda Smith Rowe anakufa bench, Vieira anakufa bench. Umeweka Hazard midfield, umeweka Havertz midfield.
Havertz.
Ai ai, mi nilikuwa na dedi. But bro, in the last 13 games of the season, Havertz has 15 goals and assists.
Premier League.
Premier League.
Oh, 15 goals and assists.
15 goals and assists in the last 13. He just proved to be a clutch player. All of a sudden. All of a sudden. Ilianza tu na matapin za ufala manini, but you could see the confidence growing as the season went further. Huyu jamaa, both Jackson na Havertz wame outscore 7 out of 9 of Drogba's seasons at Chelsea.
Sijakuelewa.
In Drogba's 9 seasons akiwa Chelsea. Eh? Hii season Havertz na Jackson wame outscore 7 out of these 9 seasons. Not total goals, but tally ya Premier League goals zenye Drogba alikuwa nayo for 7 of those seasons.
Premier League goals. Guy.
Yeah. Game of the season for you ni gani?
Game of the season yangu ni Chelsea United.
Chelsea United ile ya 4-3.
Hiyo game ni roller coaster. Hata si ile ya Man City 4-4. Hiyo I didn't. Hey, United. Venye tu tuliturn game from 3-1 to 4-3.
Yeah. Na game ilikuwa karibu kudai hiyo time.
Bana. Si tulikuwa na lead 2-1.
Yeah.
Man U 2-2, 3-2. Tukatoka 3-3, 4-3.
Yeah, that was quite the game. For me, my game of the season is first leg ya Arsenal Man U.
Ilisha ngapi?
Unaona zile madrama za offside, zile manini masemi ya kwamba hiyo game nilikuwa euphoric kutoka.
3-1. Ile game tulistream hapa.
Yes.
3 ilisha 3-1.
3-1. Bao mbili zote zilikuwa last minute. Garnacho alikuwa denied goal yenye ingeshindia Man U game.
Ya.
Then immediately after that tukafunga mbili. For me that was my game of the season.
Ah, that was my game of the season. Ah, golazo.
Goal of the season.
Goal of the season.
Basi me, I think I'm the most biased fan. Wow. Palmer amekuwa na beauties. Kuna, I think, beauty alipiga against ni Newcastle. Goalkeeper alitoka akalob hivi na hii.
Hata kule alifunga Brighton.
Ama labda hata ndio hiyo ya Brighton hiyo.
Alitoka wase hivi alafu ndo akatapin.
Either kama si hiyo ni it has to be Caicedo's.
Ile Halffield.
Hii ya Bournemouth tu ya juzi. Yeah.
Mi yangu ni Garnacho. Manchester United versus Everton.
Hey!
Yangu ni Garnacho.
Nimetoa zangu zote. Nimetoa zangu zote.
Yangu ni Garnacho. Oh my God. Wazee, hiyo goli ilikuwa kali.
Hey, by the way, hiyo nimekubali. Hiyo wachana na Palmer.
That was a wonder goal.
Hey.
It was mazonge na CR7 amekampicha.
Hey. Hey. Hey, hiyo nimewachia, nimeachia Garnacho. We?
So bro, sasa tumepiga hizi story zote. Sasa we niambie timu yako ya season from keeper to striker.
My team of the season, first of all, formation yangu ni 4-2-3-1. I'd pick Arteta as my manager. Number one, naenda na Ederson, Manchester City. My right back, Malo Gusto.
Ha, bias.
Malo Gusto, Buda. Huyu anaingia level ingine yenye hamjaiona. Injuries tu ndo zisimkaribie. Center back pairing, I wish ninge nataka kuita Thiago Silva hapa lakini haitakubalika. I'll go with our twins. Saliba na Jesus.
Na Magalhaes.
Yes, na Magalhaes. Yes. Left back wacha tuache hiyo. My two midfielders nachukua Rodri na naweka Rodri na naweka Kevin De Bruyne. 6 and 8. Tunaingia 3. Number 10 is Cole Palmer. Huku ni Phil Foden. Hiyo right tunaacha. Number 9 nakuwekea Isak. Huyo ndo number 9 wangu. So nimebakisha left back na left winger, si ndio? Left back bro, wacha tutafute left back sasa. Who do you have as your left back?
Ah, mi nitasema
Utasema actually I'd go with my left winger as Anthony Gordon.
Interesting.
Yeah, mi ndio nitachukua Gordon. Hii left back, looking at how Gvardiol amemaliza season, namchukua tu left back.
Umechukua Gvardiol.
Yeah.
Interesting. My team of the season. Goalkeeper Pickford. Pickford. Buda, Everton ingekuwa relegation bila Pickford. Everton ingekuwa isha go. Pickford mazee, kuna saves amemake hii season, bro. Ai, okay, nilikubali mbona ni number one wa England. For a long time nimekuwa mbona mse ni number one wa England. But this season amenishow. Pickford is a decent. Hata nyi by the way mkipata do sijui nini nini, mazee chukueni wekelea kwa Pickford.
Tuwekele tu Pickford. Do you know me?
Haya, right back wangu Ben White. That for me he's been the most consistent Arsenal player the whole season.
Season.
The whole season. Hakuna game nimeona nikasema mazee White anafanya ufala. Ben White amekuwa hapa nita sound biased, but center back pairing siwezi chagua nyingine. Saliba, Gabriel, none other. Left back Gvardiol. Nitacheza na six wawili. Rodri, Declan as my number sixes. Number 10 nacheza Odegaard. De Bruyne yuko kwa timu yangu because he missed half of the season. Right wing Palmer. Left wing Foden. Striker Watkins.
Ole.
Watkins. Bro, mimi ndio timu yangu. Na hii ni timu yenye if it was brought to life, hata waende final ya Champions League na Real Madrid. Tuone nani ameshinda.
Watapambana.
So number one umesema ni Pickford, right back wako Ben White, Saliba, Gabriel, Gvardiol, Rodri na nani?
Pickford. Yeah. Ben White, Gabriel, Gvardiol, Rice, then Odegaard.
Rodri, Rice, Palmer, Odegaard. Unacheza formation gani?
Nacheza 4-2-3, 4-2-3-1.
4-2-3-1.
So Rodri, Rice, Palmer, Odegaard, Foden, Watkins.
Palmer, Odegaard, Foden, Watkins. Okay. Yeah, na yangu unaweza nipiga.
Anaweza kupiga. Naweza kupiga.
Malo Gusto.
Hiyo hata tuulize sasa wafikiria nini? Timu ya nani ni kali hapa?
By the way.
Timu ya nani ni kali? Na nyinyi pia by the way mweke timu zenyu kwa nini?
Team of the season.
Kwa comments.
Mwenye ameshinda, manager wako nani?
Oh, manager wangu ni Mikel Arteta.
Arteta.
Mikel Arteta.
Kali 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 kali.